Ukiingia maofisini, kuna yule jamaa huwa anatuchungia hesabu. Kazi yake ni kuchunga pesa pale. Usiniambie waziri wa fedha. Kazi yake ni kuchunga hesabu. Unamkuta kalamu na ile calculator pale huyo kwa Kiswahili tunamuita mhasibu, ambaye kwa Kiingereza ni accountant. Mpenzi mtazamaji, karibu sana katika makala yetu ya Ushauri wa Mjomba, na siku ya leo nataka tutizame jambo moja hapa. Mimi na wewe kila alfajiri huwa tunaamka tunaenda kufanya kitu fulani, kile ambacho au kazi fulani ile inakupatia chakula, posho. Unaona, hiyo ni muhimu sana katika maisha, ni kazi tunazozifanya, na pengine kazi hizo zingine unazijua kwa Kiingereza na huzijui zinaitwa nini kwa Kiswahili. Ndipo leo hii nataka tuone mmoja baada ya ingine zinaitwa nini. Kwa mfano, mtu ambaye anatafsiri maneno, mimi naongea Kiswahili na naye anakuelezea kwa Kiingereza. Kwa Kiingereza mtu huyo anaitwa translator. Kiswahili tunamuita mkalimani. Tasema tena, mkalimani. Alafu kuna yule ambaye huwa anapambana na mashini kweli, akienda akilala, akiota, anaota mashini. Mtu huyo kwa Kiingereza tunamuita engineer. Kwa Kiswahili tunamuita nani? Anaitwa mhandisi. Sema tena, mhandisi. Alafu wakati mama anajifungua mtoto, kuna wale kina mama hungojea yule mtoto kwa hamu na gamu atoke. Wale kina mama kwa Kiingereza wanaitwa midwives. Kwa Kiswahili wanaitwa kina nani? Umepata, wanaitwa wakunga. Akiwa mmoja ni mkunga, wakiwa wengi ni wakunga, midwives. Haya basi, tunazidi kuendelea. Alafu ukiingia maofisini, kuna yule jamaa huwa anatuchungia hesabu. Kazi yake ni kuchunga pesa pale. Usiniambie waziri wa fedha. Kazi yake ni kuchunga hesabu. Unamkuta kalamu na ile calculator pale huyo kwa Kiswahili tunamuita mhasibu, ambaye kwa Kiingereza ni accountant. Accountant kwa Kiswahili anaitwa mhasibu. Alafu tuna mtu ambaye unajua usipolipa vya wenyewe vitu vyako vitakuja chukuliwa viende vipigwe mnada. Sasa yule jamaa ambaye hupiga mnada, yule jamaa ambaye husema shilingi 200, shilingi 300, 400, 500 mara ya kwanza, mara ya pili. Sasa huyo kwa Kiingereza anaitwa auctioneer, lakini kwa Kiswahili anaitwa dalali. Sema tena, dalali. Haya basi, kuna tukiingia katika maofisi, katika viwanda, utamkuta jamaa ambaye anakaa pale, lazima upite kwake ndio uingie ndani. Kwa Kiingereza anaitwa gatekeeper. Kwa Kiswahili anaitwa bawabu. Sio babu, bawabu ni jamaa ambaye anangoja pale mlangoni, yani gatekeeper, yeye anaitwa bawabu kwa Kiswahili. Na ukienda mjini Mombasa au uende katika poti yote ile, Dar es Salaam, uende Mogadishu, ukienda mahali kama nini pwani yote pale, mahali meli huenda, kuna wale wafanyikazi wanafanya kazi ndani ya meli, ni wale kiwango cha chini, kubeba mizigo, kutoa. Hao kwa Kiingereza wanaitwa dock workers. Unaona, dock workers ni hao wanafanya ndani ya meli hao, lakini kwa Kiswahili wanaitwa makuli. Akiwa mmoja ni kuli, wakiwa wengi ni makuli. Hawa wanafanya ndani ya meli hawa.
Alafu ukiwa mgonjwa, ndugu yangu, lazima utaenda pale katika zahanati au ndio zahanati ni dispensary kwa Kiswahili. Ukienda katika zahanati utamkuta huyu ukupa dawa, daktari mwenyewe. Neno la Kiswahili linalosimulia mtu huyo, usiniambie daktari. Daktari hicho ni Kiingereza, doctor. Neno kamili la Kiswahili anaitwa tabibu, eh? Linatokana na neno tiba. Yeye ndio anakupa tiba, kwa hiyo anaitwa tabibu, huyo dokta. Alafu kuna huyu jamaa ambaye huwa anasomesha chuo kikuu, yani lecturer. Nani atatuambia anaitwa nini kwa Kiswahili? Lecturer kwa Kiswahili anaitwa mhadhiri. Mengine haya hujawahi kuyasikia mtazamaji wangu, lakini niko hapa mwalimu kukufundisha. Lecturer anaitwa mhariri. Alafu jamaa wa mwisho hapa ni yule ambaye katika kampuni kazi yake ni kutumwa, peleka ujumbe huu mahali fulani. Kwa kimombo tunamuita messenger. Lakini katika Kiswahili tunamuita tarishi. Waona bwana? Kwa hiyo tumesema translator anaitwa mkalimani, engineer anaitwa mhandisi, mkunga anaitwa midwife, mhasibu ni accountant kwa Kizungu, dalali kwa Kizungu anaitwa auctioneer, bawabu ni gatekeeper, kuli au makuli ni wale wanafanya ndani ya meli, dock workers, tabibu ni daktari, mhadhiri ni lecturer, mwalimu wa chuo kikuu anaitwa mhadhiri. Alafu mwisho messenger, jamaa ambaye hutumwa apeleke ujumbe, apeleke barua, yeye katika Kiswahili tunamuita tarishi. Basi bila shaka umefurahia makala yetu ya leo. Kukujuza tu ili upanue ujuaji wako wa Kiswahili. Mi mwalimu hapa ni daftari imejaa, lakini lazima na wewe nikupatie uhondo ili ujue mambo haya. Basi kwa hisani ya mwelekezaji wangu, yani director kutoka King Size Media, ambao ndio wanachukua video hizi kwa njia ya ustadi mkubwa, na huwa ninakusihi ikiwa una kazi ya aina yote, ikiwa una kazi ya kuchukuliwa video ya nyimbo, ikiwa ni mwimbaji unaimba pale, unataka wachukue nyimbo zako, wanachukua kwa njia safi kabisa, picha zinatoka sawa, sauti sawa sawa. Hawa jamani, watu wamesomea hii kazi na kazi zingine, kwa mfano mazishi, pengine ni kuna harusi au pati aina yote, ungetaka wakuchukulie picha, wanaitwa King Size Media. Na huo hapa chini ya makala haya watakupatia mawasiliano yao na wewe, namba zao za simu wapigie, ili upate kuwainua na kuwapa kazi ya kukufanyia. Basi ninakuaga moja kwa moja, nimeshukuru sana kwa muda wako, asante sana. Langu jina Kim Mjomba, asante.